والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ونشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kumaliza katika tafsiri ya sura Al-Qadr, baada ya kupata faida katika mambo yaliyohusiana na sura hii katika usiku wenye cheo, darsa iliyomalizika tulizungumzia sana juu ya ibada kubwa aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kumi ambalo ndilo lenye kutarajiwa sana kwamba usiku mtukufu wenye cheo unapatikana siku hiyo. Ibada kubwa aliyokuwa akifanya Mtume katika siku hiyo, katika kumi hilo, ni ibada ya i'tikaf. Na tukaona ya kwamba i'tikaf Mtume alikuwa anaingia tangu alfajiri ya tarehe 21, hatoki tena msikitini ila kwa jambo lilokuwa la lazima, mpaka mwezi unaandama. Kutwa na kucha anakuwa Mtume Mwenyezi Mungu yumo msikitini. Na tumeona ya kwamba katika itikafu hiyo Mtume alikuwa anapenda kujiweka peke yake, na akajifanyia kama pazia, akawa yeye yumo ndani yake kipembeni msikitini. Anaonyesha ya kwamba itikafu si ibada ambayo utaifanya na mchanganyiko wa watu. Na tukasema ya kwamba katika upweke ambao unaruhusiwa na sheria ya Uislamu ni upweke wa ibada ya itikafu. Kama si hivyo, hatakiwi Muislamu kukaa peke yake peke yake, isipokuwa katika pahala kama hapa pa itikafu. Na pamoja na upweke huo, tukaona ya kwamba Mtume amechagua kuifanyia msikitini kwa sababu ya kupata swala za jamaa na Ijumaa. Ndio maana akachagua kuwemo ndani mle, ili kila ikitokezea swala ya jamaa yeye awe anaiswali. Baada ya hayo Leo tunamalizia katika al-a'malu al-mustahabba, vitendo vya amal ambavyo vimesuniwa fi hadhihi lailati almubaraka, katika usiku huu mtukufu wenye cheo. Ukimwafiki mtu usiku huu, basi afanye nini? Hapa ndipo tunapoingia leo. Qala Ibn Rajab, amesema mwanachuoni Ibn Rajab ya kwamba wa amma al-amalu fi lailati al-qadr, na amma vitendo katika usiku mtukufu wenye cheo, qad thabata, imethibiti ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annahu qala, kwamba yeye kasema, man qama, yoyote atakayesimama Lailatul Qadri, usiku mtukufu wenye cheo, akasimama anafanya ibada imanan, na katika moyo wake akawa ameweka dhamira moja tu kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na ameamini yale matukufu aliyoyataja Mwenyezi Mungu katika usiku huu, kwamba yeye anayaamini kwamba yapo na atayapata. Wahtisaban, na sababu iliyomfanya asimame usiku ule kufanya ibada ni kwamba anataraji malipo. Basi Mtume akasema kama itakuwa imani ni hiyo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa mtu huyu yale yote ambayo yametangulia katika madhambi yake. Wa qiyamuha, na kisimamo chake, innama huwa ihyauha, kwa hakika ni kuhuisha usiku kwa ibada hii, bitahajjudi, na ibada zenyewe ni kwa kuswali tahajudi sana, mwisho wake kumalizia witri, fiha, katika usiku huo wa salati na kusali. Waqad umira Aishatu, na vile vile ameamrishwa Bibi Aisha na mjumbe wa Mwenyezi Mungu biduai fiha, kwamba afanye kuomba dua sana katika usiku huo. Waqala Sufyanu Thauri, na akasema Imamu Sufyani Thauri ya kwamba adduau tilka llaila, kuomba dua mtu katika usiku huo mtukufu wenye cheo, ahabu ilayya, ni jambo linalopendeza mno kwangu mimi, minasalati, kuliko hata swala. Yeye Sufyani Thauri amependelea zaidi kuomba Mwenyezi Mungu zaidi zaidi kuliko ibada ya swala, ingawa swala maana yake ni ibada, ni dua vile vile, lakini yeye amekusudia yale maombi yenyewe, na swala ni dua. Mtu anapoambiwa kwamba anaswali ni kwamba anaomba dua. Kila kitendo unachokifanya kwenye swala utakuta mna dua ndani yake. Ukifika kwenye rukuu, katika baadhi ya dhikri ambazo Mtume akitumia ndani yake mna dua, akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma, ametakasika Mwenyezi Mungu, wa bihamdika, na kwa sifa zako mimi ndio ninakusifu, allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Dhikiri hii Mtume akiitumia sana kwenye rukuu na katika sijida, baada ya kuteremka sura Al-Fath, idha jaa nasrullahi wal fath. Katika sura hii ilimpa amri Mtume atakapoyaona mambo ya kuingia watu katika dini ya Kiislamu kwa wingi na ushindi wa kutekwa mji wa Maka, basi afahamu kwamba siku zake za kukaa duniani zimekwisha na ajiandae kwa safari, na katika siku hizo awe anafanya dhikri zaidi ya kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Mtume akitumia dhikri hii kwenye sijida na katika rukuu, hali ya kuwa alikuwa akiawil aya ya Qur'ani kuifuata maelekezo yake. Kwa hivyo utaona katika sala mna dua. Ukifika katika kitako baina sajidataini, Unamuomba Mwenyezi Mungu kusema rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafu anni warfa'ni. Unamuomba Mwenyezi Mungu mambo haya ukifika pale katika kitako baina sajdataini. Kwa hivyo swala nayo vile vile ni dua. Lakini Imamu Sufyani Thauri anasema ad-du'a fi tilka al-laila, kuomba dua katika usiku huu, usiku mtukufu wenye cheo, jambo hilo la kuomba dua ahabbu ilayya, ni jambo lenye kupendeza zaidi kwangu mimi, mina salati, kuliko swala yenyewe. Qala, kisha akasema wa idha kana yaqra'u wa huwa yad'u, na itapokuwa mtu katika usiku huo anasoma Qur'ani na vile vile anaomba dua, wayarghabu, na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, wayarghabu ila Allah, na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, fi duai, katika kumwomba dua sana, wal mas'ala, na kumtaka mambo mengi, la'allahu yuwafiq, kwa hakika jambo hili huenda ye akawafiki kupewa mambo hayo, na ikawa yeye kawafikiana nao siku ule, basi anasema akiomba atakuwa anapewa kila akiombacho kwa siku ule, kwa sababu tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika na Jibril katika usiku huo, biidhni rabbihim, kwa amri ya Mola wao, min kulli amrin, katika kila jambo lilokuwa jema. Wa muraduhu, na madhumuni yake hapa, anna kathrata duai, ya kwamba wingi wa kuomba dua, wa afdalu, na ni jambo lilokuwa bora, min salati, kuliko swala, allati, jambo ambalo la yuktharu fiha duau, si nyingi sana katika sala dua, ndani yake mna kisomo, mna tasbihi, mna dhikri mbalimbali, lakini kama ataamua mtu kuomba dua moja kwa moja, basi imekuwa ameomba dua zaidi kuliko anavyoomba ndani ya swala. Wa in qaraa wa daa, na kama amesoma Qur'an na akawa anaomba dua, kana hasanan, itakuwa hilo ni jambo zuri zaidi katika usiku huo. Wakad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yatahajjadu, akijitahidi kwa ibada za tahajjudi, fi layali Ramadhan, katika masiku ya mwezi wa Ramadhani, usiku wake, wa yaqra'u, na anasoma qira'atan murattala, kisomo kilichopangilika vizuri, qiraa chake kwa tartil za ahkami tajwid. La yamurru, Mtume alikuwa anaposoma Qur'ani, si katika swala au nje ya swala, hapiti biayatin, kwenye aya, fiha, ndani yake rahma, mna rehma ya Mwenyezi Mungu, illa saala, isipokuwa Mtume atanyamaza kwanza na ataiomba rehma hiyo. Anaonyesha kwamba kule kuomba dua hasa katika usiku huu inakuwa ni jambo tukufu zaidi. Mtume hapiti kwenye kila aya ya Qur'ani ndani yake mna rehma, ataiomba rehma ile. Wala biayatin, wala hapiti kwenye aya fiha adhabun, ndani yake mna adhabu, illa ta'awadha, isipokuwa lazima atanyamaza kwanza Mtume na kujikinga na adhabu ile. Fayajma'u, kwa kufanya hivyo sasa atakuwa amekusanya baina salati, baina ya sala walqiraati, na kisomo, wa dua, na kuomba dua vile vile. Yote matatu yatakawa yanapatikana pale wakati mmoja. Watafakur, na kufikiria katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Wa hadha afdalul a'mali, na mambo haya kwa hakika ndiyo matendo yaliyokuwa bora zaidi. Wa akmaluha, na ndiyo kamilifu yake. Layali fi layali al-ashra, katika masiku 10, katika kumi la mwisho, fi layali al-ashri wa ghairiha, na hata katika masiku mengine vile vile. Mambo hayo matatu mpaka manne ndo mambo matukufu zaidi kwa nayo mtu, kuswali na kusoma Qur'ani na kuomba dua. Utaona ibada ya sala ndani yake yamo yote hayo, watafakuri, na kufikiria mtu kile ambacho anakisoma. Basi hayo ni katika mambo ambayo matukufu zaidi na ndio ukamilifu wa ibada itakayo kufanywa katika usiku mtukufu wenye cheo Lailatul Qadr. Lakini pamoja na hayo Sufyan Thauri akasema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye zaidi. Mimi nimeona hivyo, lakini wengine wataona vingine vile vile. Waqad qala Sha'bi, na kwa hakika amesema Imamu Sha'bi, Fi lailatil qadri, katika usiku mtukufu wenye cheo. Anasema lailuha kanahariha, mimi kwangu usiku wake ni sawa sawa na mchana wake. Waqala Shafi'i, na hata Imamu Shafi'i vile vile naye amesema fil qadim, katika kauli yake kongwe ya zamani amesema astahibu, mimi ninapendelea zaidi an yakuna ijtihadahu, iwe mtu jitihada yake fi nahariha, katika mchana wake usiku huo, kajitihadihi, kama jitihada yake fi lailiha, katika usiku wake vile vile. Asije akaona kwamba usiku tu ndo ajifungefunge kwa ajili ya ibada kubwa zaidi, basi hata mchana wake vile vile. Yaani ule usiku wa kuamkia Lailatul Qadri, kama kafanya ibada usiku, basi na mchana wake vile vile afanye mambo yale yale, ajifunge vile vile, ajikusanye vile vile, isije ikawa kategea usiku tu, kakadiria usiku huu ndo uliotajwa, tena kukicha alfajiri amevunja kila kitu. Anaendelea na dhikri zake, tasbihi zake, na kila kitakiwacho kufanya mchana atakifanya vile vile. Imamu Shafi'i yeye anasema mimi nimeona hayo, wa hadha, na jambo hili yaktadhi istihbabu al-ijtihad, ina hukumu pendekezo la kujitahidi fi jamii Ramadan. Kwa maneno hayo inaonyesha kwamba mtu ajitahidi katika mwezi mzima wa Ramadhani, hasa hasa katika al-ashri al-awakhir, kumi la mwisho la kila mwezi Ramadhani, ndani yake mna usiku mtukufu wenye cheo, na afanye hivyo katika lailuhu, usiku wake, wa naharuhu, na mchana wake. Hata Imam Shafi anasema mimi naona hivyo, lakini vile vile wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi kilichokuwa bora zaidi kufanywa katika usiku huu. Vile vile riyahu, upepo, hadhihi al-ashar, upepo wa nyakati za karibu na alfajiri katika usiku huu wa Lailatul Qadri, tahmilu, upepo wa alfajiri, yani karibu na alfajiri. Mwenyezi Mungu anasema wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika nyakati za karibu na alfajiri wao walikuwa tayari wa macho na wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Sasa basi, riyahu hadhihi alashari, upepo mwanana unaopita katika nyakati za karibu na alfajiri, tahmilu anina almudhnibina, upepo ule hauendi ovyo ovyo, unachukua manunguniko na vilio vya kwikwi vya watendao madhambi, kwamba sasa wamefika pahala wanajuta na wanatubu, na ni kwamba sasa wanasikitika kwa Mola wao kwa ibada mbalimbali. Basi upepo ule unapita ukisambaa katika ulimwengu kuchukua maneno yote wanaoyasema wanayofanya madhambi, na sasa wanatubia. Basi unachukua upepo ule unapeleka kwa Mwenyezi Mungu kwamba waja wako sasa basi warejea kwako, na haya ndo maneno yao, na hivi ndo vilio vyao. Na vile vile wa anfasa almuhibbin, upepo unachukua tena pumzi za watu wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pumzi zao zile, kila wakihema katika alfajiri ile au nyakati za ashar karibu na alfajiri, basi ukipita upepo ule unachukua mpaka pumzi zao za watu wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa qasas ataibina, na upepo unachukua vile vile visa na habari wanaosikitika nazo wale wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kama watasema kwa siri kabisa kwamba Mwenyezi Mungu awasamehe kwa kufanya jambo kadha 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 kadha, upepo ule unayachukua maneno yote yale. Thumma, kisha upepo ule baada ya kuyachukua haya, taudu, unarejea tena duniani, biraddi aljawabi, kwa marejezo ya jawabu. Mwenyezi Mungu anatoa maneno yake na vile vile upepo unachukua jawabu vile vile ya Mwenyezi Mungu. Ulipeleka maneno ya viumbe upepo ule, na unaporudi haurudi mtupu, unarudi pamoja na jawabu, bila kitabin, jawabu bila ya maandishi, bila kitabu, ana kwa ana, yani maneno ya viumbe yamekwenda kuwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ameyasikia, na halafu na yeye vile vile anautuma upepo, nipelekee na mimi Maneno yangu jawabu yao hii. Lau qama almudhnibuna, laiti kama angesimama watendao madhambi, fi hadhihi alashari, katika alfajiri hizi za kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, an aqdami alinkisari, wakasimama ala aqdami alinkisari, juu ya nyayo ambazo za mtu aliyevunjikiwa na mambo mengi kadha wa kadha, nyayo ambazo zinasikitika mbele ya Mola wake. Warafa'u qasasa al-i'tidhari, na wakanyanyua visa mbalimbali vya kutaka nyudhuru kwa Mwenyezi Mungu. Wa madhmunuha, maneno haya madhumuni yake ni kama maneno walioyasema watoto wa mzee Yakub, kaka zake Nabii Yusuf, waliporejea tena Misri baada ya kuona mkuu wa khazina wa Misri aliwapa zawadi nyingi mno za ziada kuliko mali ambayo wao walikuja nayo kwa ajili ya ration kupeleka kwao wakati wa njaa. Basi mara ya pili walipokuja tena mara pili mji wa Misri, basi Mwenyezi Mungu anatusimulia kwamba walikuja na maneno ambayo ni sawasawa na maneno anayoyasema mja mnyonge mbele ya Mola wake katika pinga pinga la usiku, kwenye thuluthi ya mwisho ya usiku, ikiwa ni kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani au kawaida yake nyakati hizo, ye anakuwa yuko macho anazungumza na Mola wake. Mazungumzo hayo ya mtu aliyosimama kwa nyayo zilizovunjika tamaa, mnyonge sana, aloyafanya yanamtia wasiwasi kwamba hajui kama Mwenyezi Mungu atamsamehe atamwadhibu. Basi ni sawa sawa na maneno ya vijana wale waliposema, ya ayyuhal azizu, ewe bwana mheshimiwa, masana wa ahlana dhurru, imetupata sisi na watu wetu kutuliko dhara ya njaa. Wajina bibidhaatin muzjatin, na tumekuja hapa na bidhaa zilizokuwa si nzuri, bidhaa zilizokuwa hazina quality nzuri ya kuweza kumpatia mtu mali mengi, na tulicho nacho tumepewa na wazee wetu maskini sana. Basi na sisi tunakuomba utupe kwa hisani yako, wewe ni mtu mwema, wewe tupe, si kwa kulinganisha na tulokuja nayo. Hii ndiyo hali anayokuwa nayo mja mbele ya Mola wake katika siku 10 hizi na siku nyingine mbalimbali. Anatumia maneno hayo kama kwamba anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi sina ibada kubwa sana ya kujisifia kwamba ninafanya ibada ni guarantee nayo, lakini ibada zangu za kinyonge nyonge ndio hivyo hivyo tena. Kiraa chenyewe, rukuu yenyewe, sitopata kiraa cha Mtume aliyokuwa akisoma sura 7 kwenye rakaa moja. Sitokuwa mimi na uwezo wa kurukuu kwa kuchukua muda aliokuwa akichukua Mtume. Rukuu yake ilikuwa inafuatana sawa sawa na sura 7 katika rakaa moja. Basi Mtume kirukuu anachukua muda ule ule aliotumia kwenye sura 7 katika rakaa moja alipokuwa wima, na akisujudu anachukua tena Mtume muda ule ule. Sasa yeye maskini mja wa Mwenyezi Mungu mnyonge, kama kwamba anamwambia maneno walioyasema ndugu zake Yusufu walipokuja Misri. Walimwambia hivi, walimwambia na mkuu wa ghala wakati ule ni mwenyewe Yusuf, ndugu zake wakati bado hawajamfahamu ni nani yeye. Walimwambia, ya ayyuhal azizu, ewe bwana mheshimiwa mwenye dhamana ya kutoa chakula kuwapa watu katika wakati huu wa njaa, sisi tumekuja hapa kubadilisha vyakula, lakini ni kwamba tunakusikitikia kwa kusema masana, imetufika sisi, wa ahlana, na watu wetu wa nyumbani, adhurru dharra, yani njaa kubwa sana, na hapa tumekuja kwako, wajina bibidhaatin, tumekuja hapa na bidhaa muzjatin, zilizokuwa za chini, mbovu mbaya tu, hazina thamani kubwa. Tunalokuomba, faaufi lana alkaila, tutimizie sisi kipimo.
Na baada ya kutimizia kipimo tunakuomba watasaddaqa alaina, inabidi ututulie na nyongeza nyingine ya sadaka tu juu yetu, maana bidhaa zenyewe ndio hizo hizo. Na yeye mwenye kufanya ibada anakuwa sasa kama kwamba anamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, sina hasa ibada ya kutegemea. In kana ahlu tuqa fazu bima amilu, kama alivyosema mshairi, ikiwa wacha Mungu wamefaulu kwa walioyafanya mambo yao mema, mimi sifiki huko, siwezi kusema kwamba ninamcha Mungu na mimi kama vile. Faman yajudu lilasina, nani atakayewafikiria ukarimu watu ambao wanaendelea katika maasi kila siku? Na mimi ni mmoja katika hao. Wacha Mungu wamefaulu kwa wema wao waliofanya, bima amilu. Faman yajudu lilasina bilkarami, nani atakayewahishani wakirimu kwa takrima mbalimbali watu ambao wamejaa taka za madhambi? Basi yeye mja amejifanya namna kama hiyo, anaomba kwa Mwenyezi Mungu, si kama nina kitu kikubwa sana kwamba nina guarantee kwamba ninachokifanya sasa hivi ni kikubwa mno, la, kwa hakika ya ayyuhal azizu, ewe bwana mheshimiwa, kama walivyosema kaka zake Yusuf kumwambia Nabii Yusuf, sisi masana wa ahlana dhurru, yametufika na watu wetu madhara, shida kubwa. Wajina bibidhaatin muzjatin, na tumekuja hapa na bidhaa zilizokuwa za chini duni kabisa. Faawfi lana alkaila, basi tutikimilizie vipimo vyetu, tupe kwanza kwa mujibu wa vipimo vyetu, tunaomba lifanyike hilo, lakini na vile vile bidhaa zetu kidogo. Watasaddaka alaina, ututolee sadaka juu yetu, tupe ziada, yani bure, bila ya kitu ambacho tunacho sisi. Basi kwa maneno hayo Mwenyezi Mungu anapoambiwa hivyo, la baraza lahum tawqi'a, Mwenyezi Mungu na yeye anawakabili kwa kukubali maneno yao, alaiha, juu yake. Kwa hivyo imekuwa Nabii Yusufu aliwakabili ndugu zake kwa jawabu hii ifuatayo. Aliwaambia siku alipowajulisha yeye ni nani, aliwaambia la tathriba alaikumul yawma, hakuna lawama siku ya leo juu yenu. Yaghfirullahu, atusamehe Mwenyezi Mungu, lana walakum, sisi na nyinyi. Shetani ndiye aliyechochea hata yakapita yaliyopita nyuma. Sitaki kukitonesha kidonda nikakumbusha mambo hayo, yakishapita yamepita. Mimi nasema la tathriba alaikumul yawma yaghfirullahu lakum, akusameheni Mwenyezi Mungu nyinyi. Wa huwa arhamur rahimina, na yeye ni mbora kabisa kurehemu. Basi Mwenyezi Mungu naye vile vile kwa maneno ya mtu ambaye kakiri kabisa, hata ibada zake anaziona kwamba hazifiki kwenye thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kamuomba ampe hivyo hivyo ziada. Basi Mwenyezi Mungu anawakabili waja wake kwa jawabu kama hii kwamba naam, la tathriba alaikumul yawma, kama mmekubali hivyo, nami ninasema kama alivyosema mtume wangu Nabii Yusuf kuambia ndugu zake, la tathriba alaikumul yawma. Nabii Muhammad alitoa kauli hiyo hiyo alipoiteka Maka. Makoreshi aliwauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhania mimi nitafanya nini leo? Nyinyi mlisema hayawi haya na mkanidharau nilipokwambieni kwamba iko siku mimi nitarejea Maka na nitaitia mkononi. Nyinyi mkaona hayo jambo, mambo hayo kama ni ndoto tu. Sasa yamekuwa na mmenifanyia nyinyi ya kunifanyia makubwa mno. Nyinyi mmefika mpaka kunitupia mimi matumbo katika machinjio ya ngamia, yani yale mazalio maozaoza madamudamu. Mimi nimesujudu mbele ya Mola wangu, mnakuja mnanimwagia kichwani. Nyinyi mmenifanyia mambo makubwa sana, na wafuasi wangu ndo haisemeki tena. Wako mlowachana pande mbili wanawake kwa kuwafunga mguu mmoja mnyama huyu na mguu mmoja mnyama wengine, mkawatoa wanyama wale shoti, mwanamke anachanika katikati. Wako mlowachomelea, mlowatilia moto katika misumari ya moto, kisha misumari ile inawaka vibaya sana, mkawapasua vichwa vyao kwa misumari ya moto, mkayafanya ya kuyafanya. Leo mimi Mwenyezi Mungu kishanipa uwezo, lolote nitakalosema sasa hivi mtafanyiwa nyinyi. Nikisema kwamba vichwa vyenu vikatile mbali, nitakatwa sasa hivi.
Lakini nataka mtoe jawabu nyinyi wenyewe, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnafikiria nyinyi mimi nitafanya nini sasa hivi hapa? Makoreshi wote wameinama, walimwambia ufanye nini ya Muhammad? Akhun karimun wabnu akhin karim, wewe ni ndugu yetu mtukufu mheshimiwa, na ni mtoto wa mwenzetu, baba yako alikuwa mwenzetu vile mtukufu vile vile. Sisi tunaona ya kwamba utatusamehe, hutolipa kisasi ya Muhammad ya Rasulullah. Basi Mtume akawaambia maneno haya aliyowaambia Nabii Yusuf kaka zake, aliwaambia naam, la tathriba alaikum.